Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo mkazi wa Buguruni Thomas Mgoli mwenye umri wa miaka 37 ameweza kufikishwa katika mahakama hii akikabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi ikiwemo kujifanya afisa usalama wa taifa ambaye anataka kumsaidia aliyekuwa rais wa TFF Jamal Malinzi. Mgoli amesomewa mashtaka na wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina. Wakili Nchimbi amedai kuwa mshtakiwa anakabiliwa na makosa matatu ambayo ameyatenda kwa nyakati tofauti tofauti. Katika kesi hiyo namba 98 ya mwaka 2019, kosa la kwanza la kujifanya afisa wa serikali inadaiwa lilitenda kati Desemba 1, 2017 na Agosti 2019 katika eneo la Mahabusu ya Keko ambapo alijifanya mtumishi wa umma aliyeajiriwa kitengo cha usalama wa taifa. Pia kosa jingine inadaiwa alijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu, kosa ambalo anadaiwa amelitenda Agosti 17 na Agosti 29 mwaka huu 2019 katika maeneo tofauti ya jiji la Dar es Salaam ambapo alijipatia shilingi 200,000 kutoka kwa Lucy Mgongo Kesi akijifanya yeye ni afisa usalama anayetaka kusaidia kesi namba 213 ya mwaka 2017 ya uhujumu uchumi inayomkabili Jamal Malinzi. Pia kosa jingine la utakatishaji fedha anadaiwa lilitenda katika tarehe tofauti kati ya Agosti 17 na 29, 2019 ambapo alizitumia fedha hizo ambazo ni shilingi 280,000 ili hali akijua pesa hizo ni zao la kosa tangulizi. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, Hakimu Mhina amesema kuwa mahakama hiyo haina mamlaka ya kumpatia mshtakiwa dhamana, pia haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi, hivyo mshtakiwa atakwenda rumande. Upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 4 mwaka huu 2019. Kwa update na serikali kama hizi kutokea mahakamani na maeneo mengine, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo, pia kwenye akaunti zetu nyingine, ili uendelee kupata habari kama hizi kemkem kupitia Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu nikiwa Mika Ndaba, nyuma ya kamera akiwa Dala.